Wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema yeye ni mmoja wa watu ambao wamekuwa watumiaji wazuri wa usafiri wa bajaji pamoja na bodaboda katika mkoa wa Manyara, huku akisema kuna vitu ambavyo hapendi kuviona vikiendelea katika wasafirishaji hao ambao wamekuwa wakitumia usafiri wa bodaboda pamoja na bajaji, ikiwemo usafi wa miili pamoja na vyombo vyao. RC Sendiga amesema hayo wakati wa kikao chake na madereva wa bodaboda, bajaji pamoja na mamalishe, ikiwa ni sehemu ya hamasa ya maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 mkoani Manyara, ambapo kilele chake itafanyika tarehe 14 ya mwezi wa 10, ambapo ameweza kugawa vizibao maarufu kama reflector kwa waendesha bodaboda pamoja na stika kwa madereva bajaji zenye ujumbe mbalimbali za kuhamasisha na kukaribisha Mwenge wa Uhuru mkoani Manyara, huku akisema hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba dereva bodaboda anapaswa kuto kuchana nywele zake ama kutokuwa msafi wa kusafisha mwili wake, huku akisema wale wote ambao watashindwa kuzingatia usafi ikiwemo pia uchanaji wa nywele basi watachukuliwa hatua na mwenyekiti waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Karibu umsikilize mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga wakati wa kikao chake na makundi ya waendesha bodaboda, bajaji pamoja na mamalishe katika mkoa wa Manyara, ikiwa ni sehemu ya hamasa ya maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru mkoani Manyara.
Mimi nimekuwa ni mmoja kati ya watumiaji wazuri wa vyombo vyenu, bajaji na bodaboda. Nimepanda sana. Kuna mambo mawili au matatu mimi siyapendi kuyaona yakiendelea. Natamani tujirekebishe kwenye hayo. Moja, uendeshaji holela wa pikipiki. Yaani mtu anaendesha kamguu kako hivi. Kwa nini mnajitoa muhanga? Yaani ni kama vile mtu akishajua pikipiki anakuwa ameshajizira kwamba mimi potelea mbali kama kufa nife. Nakwambia nani? Kuna watu wanasomesha watoto wao, wanatunza familia kwa kuendesha bodaboda. Na vijana wengi wa umri mdogo mdogo ndio wana hizo tabia. Kwanza kavaa kanda mbili uielewe kama ile kanda mbili imeshona ama haijashona, maana kisigino kwa kwingine, kanda mbili kwa kwingine na mwenyewe kwa kwingine. Na Mungu alivyokuumba amekuumba kwa makusudi, hajakuumba uende kutufanyia vitu kwa babani hivi bwana, jiheshimu. Endesha pikipiki hiyo kwa nidhamu. Kwa nini mnajichukulia poa? Natamani kama vile niweke sheria pia ya kuwakuta babani wote mkiwa wasafi smart. Natamani kama niweke pia hiyo sheria. Nani aliyekuambia kwamba kuendesha bodaboda moja ya sifa yake kuu ndio kutokuchana nywele na kusugua kisigino? Kakwambia nani? Nani aliyekuambia wewe sifa kuu ya kuendesha bodaboda ni kuvaa fulana 3 4 5 karundika zote kwenye mwili mmoja? Nani amekwambia? Hivi mkurugenzi mkurugenzi hatuwezi kutengeneza ka bylaw ketu kale ka uzazi kwamba tunataka tuone vijana wetu wote wakiwa wasafi na smart wanakwenda kazini, tunaweza?
Inawezekana kabisa.
Hey, vipi?
Na hata ile tabia ya kuendesha kama panzi, wanalala hivyo wanakuwa kama panzi.
Hey, unaamka asubuhi vizuri, unamshukuru Mungu kumekucha, si ndivyo? Unaingia bafuni, unapiga mswaki taratibu, unajiangalia kwenye kioo, unasema Mungu asante. Hivyo hivyo ulivyo, hakuna neno ndio Mungu alivyokuumba. Unaingia chumbani, unavaa nguo yako vizuri, kijana mzuri smart. Ukitoka nje majirani zako unawasalimia kwa adabu, jamani, habari za asubuhi, mimi naenda kazini. Unaenda kazini. Hiyo bodaboda mjui kama ni kazi, mnafikiri ni kijiwe cha uhuni hicho? Kaka bodaboda, simamia vijana wako. Huu mkoa sasa hivi unaendeshwa na mama. Hakuna mama anayekaa na mtoto mchafu. Mlishawahi kumuona? Kwa hiyo bodaboda yoyote asiyechana nywele mshughulikie. Anayetaka kutembea na makamasi ovyo ovyo kipuzi puzi mshughulikie. Wote mwende kazini mkiwa wasafi, sisi tukiwaona wazazi ndio tunafurahi. Kwa nini mnajizima data ovyo ovyo? Usafi na umaridadi wa kwako binafsi na wa chombo chako. Jamani, mmenielewa? Maana haki ya Mungu tungekutana leo nisingeongea hili mama yenu, ningeenda kuumwa na bandari.
Hizi ni reflector maalumu za mkoa kwa ajili ya maandalizi ya Mwenge wa Uhuru. Zitasaidia kutambulisha mkoa wetu kwa wageni na wateja wetu wanaokuja. Imeandikwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, karibu Mwenge wa Uhuru 2023 mkoa wa Manyara. Mbele.
Mwenge wetu hapa. Mwenge wetu wa Uhuru mwaka huu ujumbe wake ni utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti na uangalifu wa vyanzo vya maji. Lakini pia kizibao hiki kimekwambia tunajali afya yako, endesha salama. Hii stika ni kwa ajili ya bajaji. Kwa